Yes, bana, mambo vipi? Na tukapata wasaa wa kuzungumza na shabiki la CAF mara baada ya matokeo ya hapo jana, kipigo mara sita mfululizo. Kuna ni kipi kinawasibu wekundu wa Msimbazi Simba pale baada wanapokutana na Young Africans? Inakuwa ni kama njozi tu, na watu wanakwenda uwanjani wakijua labda leo, lakini mambo yamekuwa magumu. Wananchi wameendeleza rekodi yao na kutoa ngao ya jamii. Shabiki la CAF, hodi kwanza.
Kwa kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, kwa sababu unapopata uzima, japokuwa tuna machungu au tuna majozi ya kufungwa, lakini uzima ndio kila kitu. Mimi ninaamini tunaweza kupata kilichokuwa bora zaidi kilichokuwa baadaye, lakini pia tumepokea kwa majozi kufungwa, lakini kwangu mimi binafsi kama shabiki la CAF niko kwenye furaha kufungwa na mtani, kwa sababu ninaamini tunaenda kufikia malengo yetu ambayo tunahitaji, sababu tumejitunza. Kila tukujitunza zetu wanakuja wanachukua na tuweka. Sasa hizi hata kama wakichagua kwenye maji, baharini, popote, wakituambia mtani njoo, haina noma, anatufunga tu.
Wanaweza
Sasa tunafanyeje? Hata kama akitaka baharini tutawapa, kwa sababu si halali yao. Sasa sisi tushakuwa halali yao, wewe mechi sita na kufunga.
kwa hiyo wakitaka mnawapa tu.
Kuna haja gani? Halali yao popote, hata kama kwenye bahari vidimbwi huko tutawapa. Umesikia? Hata wakitaka kutufunga, kwa sababu tunaamini mchezo wa kutufunga tunafungwa uwanjani. Kwa hata kama tukaenda kucheza kiwanja labda tuweze kucheza Mwembe Yanga, tukachagua uwanja wote wa mchanganyo kwa sababu wanatufunga, mimi ninaamini watatufunga katika maeneo hayo, na ndio maana tukasema kipote ukihitaji watatufunga. Maana yake nimezungumza kimpira mpira, kwa sababu muda wowote tukapocheza na Yanga watatuhitaji, tutafungwa. Ndio maana mimi nimezungumza hivyo.
Okay, pengine mliweza kufeli wapi au lawama hizi mnazielekeza wapi sasa mara baada ya kupoteza mchezo na imekuwa ni dabi ya sita mfululizo? Pengine imeua ile hadhi ya dabi ama ile ladha tayari imekwisha potea. Watu sasa hivi wanaamini ya kwamba Young Africans sasa hivi mbele ya Simba ndiyo legend na hakuna anayepinga hilo. Labda pengine lawama hizi mnazielekeza wapi?
Kwa kuwa Simba amegeuka mbuzi mbele ya Yanga, sisi lawama yetu tunapeleka kwa mwenyekiti moja kwa moja, kwa sababu ndo tuliomkabidhi madaraka kuiongoza Simba, na tulimkabidhi madaraka kuiongoza Simba sio kwa ajili ya Simba tufungwe. Tulimkabidhi ili tuitetea Simba rasilimali zake pamoja na kupata matokeo uwanjani, kwa sababu Simba ni timu ya mpira na ndio maana tulimpa kwa ajili ya kuongoza mpira. Kwa hiyo maana yake kutafsiri ya ufupi, mpaka sasa hizi kashindwa, na tunafahamu namna gani uongozi wa mpira wa Afrika unavyotakiwa kuwepo na mazingira yake, kwa sababu Mangungu kuna vitu vingi anavifanya ambavyo viko nje ya uwanja, viko nje na utaratibu wa klabu ya Simba. Kwanza anakamata wanaharakati ambao wanamwambia ukweli, lakini pia bado mahusiano mazuri kati ya yeye na wanachama hayako vizuri, na ndio maana sisi lawama zetu tunapeleka kwake, wala tuilaumu bodi. Mohamed Dewji tulimwambia bodi yake kwamba vunja bodi, kavunja bodi, amerusikia. Bado wanachama na sisi tuvunje sasa kila ambacho tunakihitaji ili kuweza kufikia malengo yetu. Mimi ninaamini kama Mangungu ataondoka hata leo mechi na Yanga watupe tutamfunga. Na
Lakini umeonaje performance ya uwanjani siku ya hapo jana, kikosi chako kwa ujumla?
performance walikuwa na performance bora kwa sababu Yanga wametufunga nje ya uwanja na ndio maana wameweza kupata magoli goli moja. Mimi ninaamini tunafungwa zaidi na Yanga na nje moja. Mimi nafikiri kabla ya swali hilo ungeniacha nimalize kwanza, kwa sababu hii inaenda kuwa labda ninawafikishia zaidi watu wa Tanzania waweze kuelewa. Kwa nini sisi tunamlaumu? Unajua watu wanaweza kujua kwamba tunamlaumu kwa bahati mbaya. Sisi tuna vipengele vingi sana vya kumlaumu Mangungu. Mfano hai Yanga. Yanga utakuta amekusanyika na wanachama wao wakiwa sehemu moja kabisa na Engineer Hersi Said, wanafaidi maisha na wanafurahia timu yao kwenda kufanya vizuri. Mimi nataka niwaulizeni, mnaweza mkanipa picha ya Mangungu akifurahi na wanachama wake? Tangia ameweza kuwa kiongozi 2021 anachaguliwa na wanachama. Kuna picha hiyo ipo? Kuna tunaumia.
Mnaumia.
Kuna picha ambayo mwenyekiti Mangungu amepiga picha na mchezaji yuko naye sehemu moja? Haipo. Maana yake hapo hatuna furaha naye, lakini pia bado anaendelea kung'ang'ania ndani ya klabu ya Simba. Kwa sasa hivi tunatangaza rasmi ile timu ni mali ya Wamatumbi na wala sio timu ya mali ya wanasimba.
Pengine lile goli ni goli halali.
Goli alikuwa la halali kwa sababu kanuni na sheria za mpira huwa kila siku zinabadilika. Zilizokuwa mwaka jana tofauti na mwaka huu, kwa sababu lakini pia mimi binafsi kwenda kumlaumu mwamuzi na wakati tunajua changamoto iko wapi, mimi naonaga ni kasoro, kwa sababu ni sawa, kwa sababu si goli limepatikana.
Kwa refa alikuwa sawa sawa.
Kwa nini sisi tungepata goli angekataa?
Goli.
Funga hata manne akakataa yeye.
Kwa hiyo lile ni goli.
Ni goli kwa sababu sisi tushafungwa na ngao kashachukua.
Kwa mlistahili kufungwa.
Tulistahili kwa sababu ni uzembe wetu na tukaona mazingira kwamba hatufai na tunastahili kufungwa. Lakini pia tulimuona mwenyekiti jana analalamikia waamuzi kwamba bwana waamuzi ndio waliotufurahisha sisi. Mimi nataka nimuulize swali. Kweli kwenye kanuni ipo kwamba waamuzi watoke nje? Tumekuja na waamuzi hapa hatujafungwa goli mbili na waamuzi kutoka nje. Si waamuzi walikuwepo? Lakini pia waamuzi wametangaza siku moja kabla ya mchezo. Kama wao walikubaliana maamuzi anatoka nje, kwa nini asende kukataa mchezo kucheza? Kwamba kanuni imevunjwa?
Lakini amesikika semaji la Young Africans akifurahi na akisema ya kwamba Simba huwa tunawafunga kwenye mbinu, hawana watu wa mbinu, na ndio maana kipindi cha pili huwa lazima tu tuwagonge. Labda pengine hili hamjalitathmini na kuona labda lina ukweli wowote ndani yake,
Tathmini ipo na ndio maana tunalalamika.
au shida iko kwa Fadlu Davids?
Kamati ya Fadlu anakosa. Na tena nakwambia ikitokea kocha Fadlu Davids Simba akamfukuza, mwezi wa 11 tunacheza na Yanga.
Umenielewa? Sasa wakati huo waamuzi wa familia ya Mangungu, kuna goli 5 zinasimama Benjamin Mkapa.
Hebu rudi hapo.
Kono la nyani litasimama Benjamin. Wakimfukuza kocha Safa Davis, wakimfukuza ndani ya Simba Sports Club, wakamleta kocha ambao wanamtaka wao kwa kujificha vivuli vyao. Siku hiyo waamuzi wasitoke Misri wala wapi, familia ya Mangungu hao waamuzi, na tunakula kone la nyani.
Pengine kashindwa. Pengine kashindwa.
Hajashindwa. Unajiuliza swali, mtu anaweza kubisha na RS Berkane, anabisha na nani wa Misri, mtu anabisha na Waarabu wote duniani. Kwa nini anashindwa kubishana na hawa? Sio mbinu. Tumefungwa mbinu za nje ya uwanja ambao viongozi wetu hawajazijua na wanashindwa kucheza. Leo Yanga mechi yao anawapa wazee, mechi ya Simba kapewa nani?
Au pengine yule mchezaji ambaye alikuwa akimzungumza Fadlu Davids, mchezaji mwenye uwezo wa kuamua mechi, alikosekana siku ya hapo jana kuweza kuweka ubunifu wa kuifunga Young Africans.
Simba na Yanga, hata kama angesimama mimi pale uwanjani ningeweza kuamua mechi. Namna gani nje ya uwanja wamejiandaa, na ndipo maamuzi ya mechi yanakuja.
Kwa kilichofelisha,
Kilichomfelisha ni viongozi ndio wanaomfelisha kocha Safa Davis, na ndio sababu ya kufungwa na Yanga.
Kwa hiyo wana Simba mngetamani kuwa na rais wa Young Africans kama kiongozi?
Rais wa Yanga ni rais wa kawaida kabisa, yani hata kumtamani kuwa naye siwezi. Mtu pekee ambaye mimi natamani kuwa naye kwenye madaraka, kama leo ungekuwa unaniuliza namchagua. Mtu ambaye anaonekana kuwa na mtu wa mpira na tungekuwa na maendeleo ya kimpira, Barbara Gonzalez, mimi naamini ni sahihi zaidi kwa wanasimba na kwenda kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, kwa sababu tunaamini akiwa kiongozi atakuwa bora, kwa sababu ni mtu mwenye msimamo na ni mtu ambaye anaufahamu mpira kwa 100%, japokuwa ni mtoto wa kike, watu wanamdharau kwa sababu ya jinsia yake, lakini ni yule bonge mmoja la mchapakazi na misimamo yake mikubwa, na yuko tayari kutuunganisha, kwa sababu hata alipokuwa CEO kuna mambo tuliyaona. Kipindi anaondoka alituambia watu wawili, kitu kimoja kimeng'oka, kitu kingine kimefanyeje, kimebaki. Kwa hiyo wana Simba wao wanatuelewa, tukiwa tunasema wanaharakati tunamaanisha. Na mimi ninakwambia yule Mangungu asipoondoka, Yanga atatufunga hata mara ya 7. Si mwezi wa kwanza uchaguzi, Yanga atatufunga mara ya 7, tunaenda kwenye uchaguzi tulikuwa tunalia na tunapigana mangumi.
lakini umemuona Pacome Peodoh Zouzoua na aina ya goli ambayo amelifunga.
Ni mchezaji wa kawaida sana. Kama ni mchezaji wa kawaida tungoje wana mechi hapo tarehe 19. Ndipo utakuja kujua wale ni wachezaji wa kawaida au ni wakimbiza mwenge. Wale ni wakimbiza mwenge. Wachezaji wao ni wa kawaida, na ndio maana Simba tuliwazidi kila kitu. Kilichozidi wao wamepata matokeo ambao wamewapa ushindi. Hiko ndio ambacho tumezidi. Lakini kwenye pitch uwanjani kuja kuangalia performance, Simba yuko hali ya juu, na ndio tunaenda kudhihirisha wazi kwamba sisi ni bora kuliko wao.
Licha ya usajili mkubwa ambao umefanywa, maingizo mapya tumeyaona, lakini shida ya Simba kwa hapo jana imeonekana pale pale, kwa maana ya finishing, kumalizia nafasi ambazo wanazitengeneza kuzibadilisha kuwa mabao, bado imeonekana kuwa mtihani.
Marehemu babu alinipigia. Unajua marehemu siku hizi anapigia simu watu waliokuwa hai. Mimi alinipigia akaniambia, nyewe mnalia na Mangungu, kiboko ya Mangungu, Simba atafungwa mpaka Mangungu aondoke. Kwa hiyo ile msio na wasiwasi, yale magoli sisi tunajua. Ili ujue wale Simba wana uwezo wa kufunga magoli. Tunakwenda kucheza pale Botswana. Kuna goli zitasimama kuanzia 4 na kuendelea. Alafu tutakuja kuulizana wale ni masweka wabovu hawajui kufunga au pale sisi ndo tuliamua afunge. Sisi ndo Mangungu alituita sisi wauni. Jana kipigo cha jana wale wauni aliowaita Mangungu ndio waliomfunga jana na wala sio Yanga. Mwambieni kabisa wale wauni ambao aliwaita Simba wale wauni wale ndio waliomfunga jana, wala hajafungwa nani? Hawajamfunga Yanga. Wauni ndio waliomfunga, na hii itaendelea kama hajatusikia na hajatusikiliza. Hii itaendelea mpaka ataachia kile kiti. Hii kauli ieleweke.
Mpaka kwa mtaendelea kufungwa na Yanga
Ataachia kile kiti. Sana. Kuna sababu gani kujizuia? Kwani usifiche ukweli?
mara sita mfululizo, pengine itoshe kusema basi sasa Yanga amemuinulia mkono kwa maana amemuinulia mikono na amerespect, hakuna ubishi hivi sasa Yanga mmuwezi.
Hapana, kwa Mangungu ndio maana tunamuinulia respect. Mimi ninaamini Mangungu akiondoka, hata ukimkabidhi timu Mnandi Junior, siku hiyo hiyo tunapata matokeo. Mangungu akiondoka, hata kama ukamkabidhi Mnandi, sisi ugomvi wetu kwenye Simba ni mtu mmoja tu. Na ugomvi ule utaisha yeye akiacha kiti, lakini akiwepo ugomvi bado uko pale pale.
Lakini mbona kwenye usajili hamkumtaja taja na mlifurahi mkasema sasa fly na kwenda kurejea, wakati mnafurahi hamkuona kama mwenyekiti bado yupo?
Nataka nikwambie kitu. Tulikuwa na Dr. Mo kwenye harakati zetu kipindi cha usajili, tulisema maneno mengi. Dr. Mo baada ya kumtiatia ndani na kumkamata akabadilika. Mimi na Mnandi Junior shai kutuona tunabadilika, tunashangilia usajili. Unajua kwamba sisi tuliwekewa doka Benjamin Mkapa tukamatwa siku ya Simba Day. Lakini wauni tukaenda na hatujakamatwa na mtu yoyote na wala virusi yoyote wa kutuzuia hakuna. Kwa sababu gani? Sisi tunasema ukweli na tuna mapenzi ya dhati ya Simba. Sasa wale ambao walikuwa wanaona ni machawa ambao wanamtetea yeye jana, si wameona? Wanatamani kusema lakini wanashindwa. Watu mnatamani kuwahoja lakini wanashindwa kujitetea, wanaenda kumpa lawama kocha. Sasa mimi nawaambia sio kocha yule, waende wakamlete Guardiola. Mechi ya tarehe mwezi wa 11 zitasimama 5. Yaani wakimbadilisha kocha tu, yule kocha Safari Davis akiondoka, Yanga washangilie goli 5. Na mashabiki wote wa Simba ambao mnajiona hamna moyo wa imani kwenye dabi hamna kukanyaga, kwa sababu tunajua kiama cha mpira kitakwenda kutokea, mtaenda kuuana Benjamin Mkapa.
Shukrani sana.
Asante.